Mchezaji wa Dar Young Africans Aziz Ki anaendelea kuonyesha ukubwa wake kwenye ligi kuu ya NBC Premier League baada ya kutoa asisti 3 kwenye mechi moja. Stephane Aziz Ki ndiye mchezaji wa kwanza ndani ya ligi kuu ya NBC kwa msimu wa 2023-24 kutoa pasi 3 zilizozaa mabao katika mechi moja kwenye ligi kuu hiyo. Ukiachia mbali ya kwamba Stephane Aziz Ki anaendelea kuonyesha ubabe wake, lakini pia ndiye mchezaji ambaye anaongoza kwa kushinda magoli mengi nje ya boksi kwenye ligi kuu hii. Mpaka sasa hivi Stephane Aziz Ki amefunga mabao 4 akiwa nje ya box, akifuatiwa na Tchakei ambaye anacheza EF, yeye akiwa ameshinda magoli 3. Kutoka Geita Mashaka Chama wa Simba pamoja na Tariq Saif wa Geita Gold, wao wakiwa wamefunga mabao mawili mawili nje ya box kwenye ligi kuu hii. Stephane Aziz Ki pia ndiye mfungaji bora wa NBC Premier League kwa sasa akiwa na mabao 12 na kuendelea kuwapa matumaini mashabiki wa Yanga, wananchi hawa, kwamba msimu huu wanaweza kuchukua taji la ligi kuu na kufanya pia vizuri kwenye mashindano ya kitaifa ya Azam Sports Federation Cup pamoja na mashindano ya kimataifa ya CAF Champions League. Siku za mbeleni wananchi Dar Young Africans watakutana na Mamelodi Sundowns kwenye mchezo wa robo finali, mchezo wa kwanza ambao utachezwa hapa nyumbani Benjamin Mkapa na mchezo wa pili ambao utamalizika kule South Africa. Hivyo wananchi wanahitaji wachezaji wao kuonyesha utimamu na fitness hali ya juu ili waweze kuwakabili hawa wachezaji wa Masandawana ambao wanasifika kuwa na ubora mzuri barani Afrika. Muunganiko wa Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua, Max Nzengeli, Kennedy Musonda utawapa matumaini wananchi hawa kwamba timu yao inaweza ikafanya kitu chochote kwenye mashindano yoyote, huku akiitazama mechi ambayo inakuja hivi karibuni dhidi ya Azam FC kama kipimo cha kujiandaa kukabiliana na Mamelodi Sundowns. Usisahau kusubscribe, kulike na kufollow ili kuwa kwanza kupata habari za michezo, burudani na maisha kutoka nje na ndani ya Tanzania.